Ya leo imetamatika hapa FPCT Mafiga Galilaya Temple kwa mchungaji Julius Fumbo mji kasoro bahari. Tumekuwa na ibada nzuri ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kufundisha mambo mengi kwa habari ya kwamba Yesu alikufa ili tuweze kupata ukombozi. Ili tupate ukombozi ilibidi Yesu afe. Na mtumishi wa Mungu ametukumbusha kwamba vijana wanasema usijizime data, tumekombolewa kwa neema ya Kristo. Mtumishi wa Mungu alikuwa naye kusema katika ibada ya leo.
Tuitaka tujue, tuangalie kwamba uumbaji wa Mungu kama nilivyosema, alipokamilisha uumbaji wake Mungu akamchukua mwanadamu yule akamweka, kama nilivyosema, akampa utaratibu aitunze na kuilima ile bustani. Watu wengi kuna imani potofu kwamba tunakumbuka alipomwambia aitunze na kuilima ilikuwa ni kabla ya dhambi. Kuna watu wanasema kwamba tunalima, tunafanya kazi nzito kwa sababu ya Adamu kufanya dhambi. Hapana, hiyo sio imani mimi nayoiamini. Tulikabidhiwa mamlaka ya kutunza vitu ambavyo Mungu ametupa. Umekabidhiwa mamlaka ya kutunza mwili Mungu aliyokupa. Unastahili kusimamia kile chochote kile ambacho kimetoka kwa Bwana. Adamu akapewa mamlaka hiyo ya kutunza. Adamu na Eva wakastawi, wakala, wakafurahi, wakanywa, wakafanya burudani walizozijua wao kulingana na ule uwezo wa bustani ile, kulingana na furaha iliyokuwa kwenye ile bustani. Sasa kama kawaida, watumishi wa Bwana, palipo na furaha, palipo na amani, kumbuka adui alikuwa tayari anazunguka kwa sababu tu aliwaonea wivu wale watumishi wa Bwana wakiwa pale, na wao hawakujua kwamba tuna mshtaki wetu ambaye anazunguka kila leo ili aweze kutupora mamlaka hii. Kusudi la shetani ni kuwapora nafasi ile waliokuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hili watumishi wa Bwana tuangalie, tunapokula na kunywa, tunaposhiba na kufurahi, tusimsahau Mungu wetu aliyetuumba mbingu na nchi, na tuwe tayari kwa ajili ya kusimamia na kuzipa milango yote ambayo shetani anaweza kaingilia. Shetani yeye alikesha masaa 24 kutafuta namna gani aweze kumnasa yule mwanadamu, ili kwa lengo moja tu amuondolee heshima aliyokuwa amepewa na Mungu. Anachokitafuta kwako shetani ni kukuondolea heshima uliyopewa. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ameandaa kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya mama huyu. Tuendelee kusoma pale, tusome ile Mwanzo tuangalie nani na mlango ulifungukaje na nani aliyesababisha mlango ule ufunguke. Karibu tusome ile Mwanzo 2:15 ili tuweze kuangalia pale. Unaona, wakati Adamu anaendelea na majukumu yake, nyoka naye aliendelea na shughuli zake. Wakakutana mama yule akiwa kwenye mzunguko yake. Nyoka akamwambia ati matunda yote mliruhusiwa mle. Ukiendelea kusoma pale, mama yule akatiririka akasema, pana, tumeambiwa twaweza kula yote, lakini mti mmoja tu ule ulioko katikati ya bustani tusile. Nyoka akasema pana. Aliendelea kujenga hoja zake nzuri zinazoonyesha kwamba anachokisema kina mafanikio makubwa sana kwenye maisha yao. Aliendelea kuonesha kwamba Mungu, kusudi la Mungu sio sahihi, ila kila anachokisema, yani kama vile anawafumbua awaweke mahali pazuri ambapo Mungu hajawaweka. Ndivyo anavyofanya shetani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuwe makini sana katika kufanya maamuzi. Unapokuwa unafanya maamuzi yako, unahitaji kuwa makini sana, watumishi wa Bwana. Mabinti zetu muwe makini sana. Mara nyingi adui anakuonesha kuwa anachotaka kukupa ni kitu chenye faida kubwa sana kwenye maisha yako, wakati hata hajui baada ya lisani moja wewe utakuwa na maisha gani. Anayejua ni Mungu aliye sababu ya wewe kuwepo duniani. Unahitaji kumheshimu Mungu na kusikiliza kanuni zake. Mungu anasema jambo gani? Unaweza kukutana na mtu akakupa simu, unaona simu hii ni ya macho, sijui macho mangapi, sijui simu zile bora kwenye ukoo wenu hakuna mwenye simu kama hii. Sasa kilichokuleta, wajibu ulionao wewe ni kuhakikisha unafanya kile ambacho Mungu amekuweka. Labda ni mwanafunzi unahitaji kusoma, labda ni kijana unajitafuta, unahitaji kuendelea kushughulika na ile mipango mizuri Iliyoko mbele yako, kwa sababu Mungu aliyekuweka duniani anazo neema nyingi sana kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo asikukatishe tamaa mtu yeyote yule. Anachokitafuta adui ni kukuharibia mfumo mzima wa maisha. Yawezekana ni binti huko hapa, unaweza ukawa mke wa waziri ukakosa sifa za kuwa mke wa waziri. Yawezekana ni mama huko mahali hapa, baada ya miaka michache utazaa rais wa nchi. Sasa shetani anachokifanya ni kuvuruga mfumo mzima, ila kwenye nyumba yako, kwenye viuno vyako, kwenye familia yako asitokee mwenye sifa kama hizo. Yeye anashughulika na kila ambacho anajua nikifanikiwa mahali hapa hakuna mwingine anayeweza kuzuia. Ndicho adui anachokifanya utumishi wa Bwana. Tunaposimama madhabahuni, moja tuiamini madhabahu kuwa itatenda, tujue kuwa Mungu anatuwazia yaliyo mazuri na yaliyo mema zaidi ya tunavyoweza kufikiri kwa akili za kibinadamu. Tumwishie Mungu yeye tu peke yake. Basi mama yule akachuma ile tunda akala, akashawishiwa na tamaa, tamaa ile ya mwili, tamaa ile ya njaa na tamaa ile ya madaraka. Maana aliambiwa kwamba mkila mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu. Sasa mama yule akashawishiwa na ile heshima ya kuwa kama Mungu. Mama yule akashawishiwa na ule ubora alionao Mungu, akatekeleza majukumu yale ya kumsikiza shetani, akachuma tunda lile akala. Alipomaliza kula hakuishia hapo tu, akampelekea mume wake. Mume wake naye akashindwa kusimamia majukumu yake, naye akapokea akala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu akaingia katika anguko. Sikiliza, Mungu ana kanuni zake, Mungu anatembea na kanuni zake. Usiseme au usifikiri kwamba Mungu hana kanuni. Mungu anasimamia kanuni alizoziweka na anaheshimu na kutii. Walipotenda dhambi ile, basi wakakosa uhalali wa kuketi katika ile bustani, wakakosa uhalali wa kutoa huduma kwenye ile bustani. Mungu akawafukuzia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama itakiwa afanye kitu gani? Mama yule, kwa kuwa shetani alikuja kwa njia ya kuwaonesha kwamba anachotaka kuifanya ni kitu ambacho kinakwenda kuwanyanyua kimaisha wakiwa wote wawili, maana alijua shetani kuwa huyu wako na Adamu. Basi mama yule itakiwa aseme kwa kuwa jambo hili ni zuri, basi ngoja nimshirikishe mwenzangu, maana inatuhusu wote. Angepata nafasi yule mama kujinasua. Na yule baba, kwa kuwa yule mama alikuwa amekuja, baba yule itakiwa ajisimamie kama baba wa familia. Misingi ile na kanuni za kimungu zinasema nini juu ya hoja aliyokuja nayo mama? Haitakiwa muangalie kwamba huyu mama kwa muda huu hakuwepo, amekujaje? Kwa sisi wa baba wa familia lazima tuwe makini kuhakikisha tunalinda nyumba zetu. Mama anaweza akakwaruza huko au akabeba mzigo ukahisi kuwa ni mzuri, kumbe ule mzigo yule mama alishajeruhiwa, akaleta mipango ambayo haiwezi kawasogeza kiroho. Lazima msaidie mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Baada ya kumsikia mtumishi wa Mungu, na nimeweza kuongea na baadhi ya washirika ambao wameweza kuhudhuria katika ibada ya leo, na wao walikuwa na haya ya kusema katika ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe ndugu.
Amen.
I say umependeza sana.
Amen.
Ndio, unaizungumziaje ibada ya leo ya kwanza imetamatika na tumeweza kumaliza ibada ya kwanza kabisa asubuhi. Nini hasa ambacho umetoka nacho kwenye ibada ya leo?
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ambayo ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa ni ibada ambayo tumejifunza vitu vizuri sana. Kwa kweli namshukuru Mungu kuhudhuria katika ibada ya siku ya leo.
Ya, ni ibada ambayo ilikuwa ni nzuri. Na unamwambia nini kijana ambaye kwa siku ya leo hajaweza kuingia katika ibada ya leo, na ni kitu gani hasa ambacho ungependa kushare naye kule na kutazama ili wakati mwingine siweze kukosa kwenye ibada?
Ibada leo kama nilivyosema ilikuwa ni nzuri. Tumejifunza kwa habari kwamba Yesu alizaliwa ili sisi tupate ukombozi kutokana na mambo yaliyotokea katika bustani la Edeni, kama mtumishi wa Mungu alivyotufundisha siku ya leo kwamba baada ya mwanadamu kukosea alipokuwa katika bustani ya Edeni, Mungu akaja na mpango wa kumleta Yesu ili afanyike ukombozi katika maisha yetu. Alipokuja Yesu akazaliwa, baadaye akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Ndio maana leo hii tunapata ujasiri wa kuwa na ibada nzuri kama hizi.
Ya, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Naitwa Amanda Martin, ni muumini mahali hapa.
Ya, bila shaka ulikuwepo kwenye ibada ya asubuhi ya leo ya kwanza imetamatika. Ni kitu gani hasa ambacho umeweza kujifunza kwa wewe kwa ibada ya leo?
Mimi binafsi nilichojifunza katika ibada ya siku ya leo, nimejifunza kwamba Yesu alijitoa kwa ajili ya dhambi zangu, kwamba Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zangu Kunipa mimi upatanisho na mwanzo mpya kwa Mungu wangu. Na kitu kingine kikubwa ambacho nimejifunza ya kwamba katika kumtumikia Mungu inakupasa uwe mtu mvumilivu, uwe mtu mwenye moyo, usikate tamaa, usichoke kuomba. Endelea kuomba kwa sababu Mungu anatoa kwa wakati na anajua nini hitaji letu.
Kiripoti kutoka hapa FPCT Mafiga Galilaya Temple, mji kasoro bahari. Mimi ni Rafiki Gerard Zungu, kwako Emmanuel Studio za Kurasini.